Tumeona si mbaya pia tukamtafuta leo tena hapa watuambie kuhusu taarifa za kupatikana Nondo kwa jinsi wao walivyozijua. Ehe. Bwana Mbarala, habari za asubuhi?
Mzuri, habari zenu?
Njema kabisa. Hongera kwa majukumu.
Ndio. Asante, nashukuru.
Naam, taarifa zimeenea kwamba Abdul Nondo amepatikana. Hebu kwa kifupi tu tueleze ninyi taarifa jinsi mlivyozipokea na upatikanaji wake unaweza kuelezeaje?
Jana usiku saa 4:05 tulipata taarifa kwamba Abdul Nondo yuko ofisini makao makuu hapo. Amefika hapo akiwa yuko hana nguvu, hajiwezi. Kwa hiyo viongozi tukafika hapo kwa ajili ya kumchukua na kumpeleka Aga Khan hospitali kwa ajili ya matibabu. Baada ya kuzungumza naye akatueleza kwamba walomchukua walimtupa eneo la Coco Beach usiku huo. Kwa hiyo akajikonguta mpaka barabarani, akapata msaada wa pikipiki ambayo ndio ilimleta hapo makao makuu ya chama.
Umesema kwamba alikuwa hana nguvu na hajiwezi. Una maana gani hapo?
Alikuwa ameshikiliwa muda mrefu, sababu tangu alfajiri mpaka muda huo wa usiku, na walimpiga. Kwa hiyo afya yake haikuwa nzuri, yani hakuwa mtu ambaye ni mwenye nguvu ya kuweza kujisimamia. Alikuwa anahitaji apate matibabu na kupata vipimo ili kuona afya yake iko katika hali gani.
Mmemuona pengine akiwa na majeraha yoyote?
Ya, alikuwa na majeraha katika mkono, kwenye magoti zaidi, wamempiga miguuni na kwenye mkono.
Sasa pengine tuelezee namna ambavyo mtu huyu mwenye majeraha na asiyejiweza, kitendo cha kufikishwa mpaka hapo iliwezekana vipi kwa pikipiki?
Iliwezekana kwa sababu unapokuwa mtu umetoka kwenye hatari ya kuuawa, kwa sababu watu kama hao wakichukuliwa wanawaua, na tunazo taarifa za watu kadhaa ambao walishafanywa kama hivyo ambavyo walifanya Nondo, na tunamshukuru Mungu kwamba tuliwahi kupiga kelele zetu zilikuwa kubwa na tulifanya ufuatiliaji wa kutosha mpaka kuiona gari ambayo ilikuwa imemteka, na mwenyewe alipokuja kuonyeshwa jana usiku akasema yes, ndio hii gari ile ambayo kiongozi wetu wa chama mstaafu ndugu Zitto Zuberi Kabwe aliitoa, ambayo ilikuwa katika kituo cha polisi Gogoni hapo Kibamba sijui Kimara. Kwa hiyo alikuwa mtu katika mazingira ambayo sasa ulikuwa unadhani kwamba unakwenda kuuawa, wauaji wanakuachia. Yani hata kama ulikuwa una pain gani, lazima utafute mazingira ya kujiokoa kutoka katika hali hiyo ili ufike mahala ambapo ni salama. Na kwa mtu ambaye ni mgonjwa au mtu asiyojiweza kukaa kwenye pikipiki ambayo yeye sio anayoiendesha, ni jambo ambalo linawezekana tu kuona kwamba ngoja nifike mahala ambapo naweza kuwa salama kwa wenzangu, waone wanaweza kunisaidia vipi. Kwa hiyo iliwezekana na ndivyo ilivyokuwa.
Nondo pengine amewaambia kwamba pale Coco alitupwa Coco sehemu gani mahususi na kulikuwa hakuna watu pengine waliomuona?
Kulikuwa hakuna watu karibu na CRDB anasema ya Coco Beach pale, kwa upande wa baharini huko ndiko ambako walimtupa.
Sasa kwa hiyo wakati wote huo alikuwa akiendelea kuendeshwa kwenye gari lile lile lililomteka, ama baada ya kumteka walimhamisha kwenye gari lingine?
Alikuwa kwenye gari, alikuwa kwenye gari muda wote tangu asubuhi.
Sasa iliwezekana vipi gari hilo lionekane Gogoni na gari hilo hilo liwe linamzungusha, yupo ndani ya gari hilo hilo wakati wote?
Gari lilikuwa Gogoni mchana, usiku saa 4 ndio wameenda kumtupa huko Coco Beach.
Sasa amekiri kwamba pengine aliwekwa kwenye kituo cha polisi baada ya kukamatwa?
Hapana, hajawahi kuingizwa katika kituo chochote cha polisi. Hakuwekwa kwenye kituo cha polisi. Hao mapolisi waliomkamata walikuwa naye kwenye gari muda wote, na walimfunga kamba, walimfunga kwenye mikono, walimfunika macho, Naye. Kwa hiyo zile kelele zilikuwa kubwa sana jana kutwa nzima, na vyombo vya habari tunashukuru vilitusaidia kuweza kuzifikisha hizi taarifa, na swala la sisi kueleza moja kwa moja kwamba ule ulikuwa sio utekaji, ule ni ukamataji wa nguvu uliofanywa na vyombo vya usalama, na wala hakuna swala la kupepesa maneno, kwa sababu hakuna Mtanzania ambaye wa kawaida anayemiliki pingu, anayemiliki gari Land Cruiser, ambalo gari hilo Land Cruiser awe analitumia kufanya kazi ya kuteka watu tu, ambao utekaji wake hauna maana yoyote. Useme labda Nigeria wanaenda kutoa figo za watu wakauze au wakafanya nini, ni just kumchukua mtu kumuua na kwenda kumtupa kama walivyomfanya Kibao. Kwa hiyo ni hao hao tu.
Sawa Mbarala, kwenye mazungumzo yenu na Nondo, ameeleza kumtambua mtu yeyote katika wale waliokuwa wamemkamata?
Hajaeleza zaidi kuhusu hilo.
Sawa. Na pengine katika ukamataji huo kuna maneno yoyote wamemwambia au walikuwa wanamhoji kumhusu?
Anasema hakufanya chochote, labda zaidi anaweza akaeleza leo. Lakini jana tulimwacha kwanza apate matibabu, alieleza brief kwa ufupi kwa haya ambayo mimi nimeyazungumza. Zaidi tunaweza tukayapata kutoka kwake leo.
Sawa sawa. Nyinyi kama viongozi wa chama, kuna jambo lolote mnalihusisha na kitendo hiki? Pengine Nondo alifanya ama chama chenu kilifanya?
Hapana, ni hofu tu ya watawala kwa sababu wameuvuruga uchaguzi, na baada ya kuvuruga uchaguzi wakadhani au wanadhani kwamba kutakuwa na reaction fulani fulani dhidi ya matokeo ya uchaguzi, uchafuzi wa uchaguzi uliofanyika Jumatano. Kwa hiyo I think hiyo ni intimidation and fear. Wanajaribu kutaka kutisha na kuonyesha kwamba wao wana nguvu na wanaweza wakamchukua mtu yeyote wakampoteza, wakamuua, wakafanya wanavyotaka kufanya. Kwa hiyo ni vitisho tu vya vyombo vya usalama dhidi ya Watanzania, ndio kitu ambacho tunaweza tukakitafsiri.
Asante sana Mbarala, nadhani tutapata nafasi tena ya kuzungumza na Nondo mwenyewe atueleze kwa kina nini kilitokea.
Kilitokea. Sawa sawa, hamna shida.
Asante sana.
Shukrani.
Kwa hiyo mnataraji kuzungumza na wanahabari leo umesema, eh?
Kuna vijana wenzake, yeye ni mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa. Kwa hiyo vijana walikuwa wameplani kuweza kuzungumza na vyombo vya habari.
Ndio. Sawa, pengine imefahamika muda na pahala?
Nitakupa namba hapo, utaweza kucheki nao ili ujue wamepanga saa ngapi kwa ajili ya kufanya hivyo.
Asante. Haya, huyu ni ndugu Mbarala Maharagande, naibu katibu wa haki za binadamu na vyombo vya uwakilishi wa wananchi ACT Wazalendo, tukizungumza naye hapa kuhusiana na sakata hilo la Abdul Nondo.
Shukrani.
Tumesikia.
Tumesikia, nafikiri mambo mengi pia, majibu mengi yanayo Nondo mwenyewe.